Tuna celebrate mwaka mmoja,
Wa Mwakideu kuacha mvinyo.
Tuna celebrate, sio mimi, Tuna celebrate sote,
Una celebrate na nani? Kama niambie wewe na nani mwingine? Mimi niko ndani.
mimi na wengine. Wewe uko ndani kabisa, wewe uko ndani kabisa, Ndiyo kabisa, na wasikilizaji wetu milioni 3, milioni 3.
Mimi niko ndani. Familia yako iko ndani. Marafiki yako wako ndani. Oh, but sababu ukianza uliwaambia.
Niliwaambia mimi sikuficha chochote.
Okay. Tuna celebrate leo.
Leo tunasherehekea mwaka mmoja wa kuacha mvinyo wa Alex Mwakideu. Ni siku rasmi ya sherehe.
Mwakideu leo hatulali.
Kwa hivyo lazima kama taifa, kwani BBI inalaunchiwa lini jamani officially?
Ai. BBI ni leo si ndio wako Bomas?
Si ndio inalaunchiwa Bomas leo? Kwani unafikiri kwa nini imeambatana na siku hii kubwa ya kwangu? Ni kwa sababu ya siku hii spesheli, Rais mtukufu wa taifa la Kenya akaamua kwamba siku hii pia tuta launch BBI.
Okay. Bas.
Tuweke hayo kando msikilizaji, kauli ya siku.
Twende nayo.
If you want to be strong,
Yes.
learn to walk alone.
Oh.
If you want to be strong,
Strong ile sasa.
sasa unataka kuwa ngangari, jifunze kutembea peke yako.
Aha.
Jifunze, yani hii sijui nitarejelea mara ngapi. Jifunze kutembea peke yako. Jifunze kutembea peke yako. Narejelea kwa mara ya mwisho. Jifunze kutembea peke yako. Kama ungependa kuwa thabiti, kuwa strong, kuwa ngangari na kutimiza malengo ya maisha yako, always learn to walk alone.
Was the Bas.
Mambo mengi sana hautaweza kuachieve na kundi na umati na watu na kusema tufanyeni, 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 tufanyeni. Wakati mwingine hili jambo linakuhusu wewe peke yako, na ni wewe peke yako unaelewa kwa nini unataka kulitekeleza. Hakuna mtu mwingine anahisi unavyohisi. Watu hawako tayari kutembea na wewe.
Ay, ay, ay.
Watu, mimi nikiacha pombe, watu marafiki zangu wote wanakunywa mpaka leo hii. Na wananiambia, hata mimi nitakuja kuacha, hata mimi nitakuja kuacha. Wananiambia, lakini ule wakati wao haujafika.
By the
Wangu ulikuwa umefika. Singengoja tufanye pamoja. Niko nao, napiga sherehe nao, lakini mimi sinywi. I decided to do it alone. Nilianza ile biashara ya Pampa ile Rides ile.
Okay.
Wakati mmoja tulipokuwa tunaianza ile, nilikuwa naanza na rafiki yangu mmoja wa karibu sana. Lakini mimi nikaona kwamba mimi ndo nilikuwa nimependa sana magari. Kila nikipanga naona hayuko, hayuko, hayuko. Naambia njoo twende meeting, twende pale, tukutane na huyu, tufanye hivi, tufanye hivi. Jamaa bana, naona kama namvuta sana.
Unaona kama unamlazimisha sana.
Mwishowe kabla nimwambie sitaki kufanya kazi naye, yeye mwenyewe alikuja akaniambia, mazee, mimi naona buda ni kama wewe ndo hii kitu unaifeel, mimi siifeel.
Sifi.
Kwa hivyo acha nikuache uende, go ye with my blessings.
Go ye with my blessings.
Nikasema ni kweli, by the way.
By the way.
Sometimes there are so many things ambayo watu hawako na wewe bana. Wewe fanya tu peke yako. Hiyo boda boda watu hawako na wewe, save peke yako by the way. Save peke yako na ununue boda boda yako na ufanye kazi peke yako. Yes. Hiyo story unataka kuenda trip sijui wapi, piga peke yako.
Piga peke yako.
Hiyo biashara unaifikiria wewe, tutaanza na nani, tutaanza na nani, mumeongea 2 years na hamjaanza.
Na haijaifanyika.
Anza baba peke yako, anza mahali utaanzia peke yako, anza.
Anza sai.
Do it alone.
Hata kashida kakikamu utajua kukatatua peke yako haraka.
Fanya peke yako. If you want to be strong, learn to walk alone. Ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
Yangu naichukulia hapo haraka haraka. Mwakideu, wakati mwingine uko pale kwa nyumba, kwa mlango, unaona mdudu anakuja kwa mlango yako, unachukua ufagio, unafagia atoke.
Kabisa.
Hutaki kumuua.
Ndio.
Ukimfagia tena unashtukia, na huyu anarudi tena, unamfagia tena anatoka.
Ndio.
Unashangaa huyu ni nini sasa? Anarudi tena.
Kichwa nga.
Kichwa tena anaingia kwa nyumba. Sasa fanya hivi. Chukua ufagio. Mfagie, ukimuingiza kwa nyumba atatoka. Sababu ukimfagia hivi anarudi mahali anatolewa.
Oh.
Hivyo ndo akili yake inamwambia.
Oh.
Sasa wewe pia tumia akili.
Oh. Mfagio ukimuingiza nyumbani.
Mfagie.
Nilikuwa nafikiri muue.
Usimuue.
Oh, mfagie akiingia nyumbani.
Mgie ukiingia ndani utaona ametoka ameenda.
Na ataenda akiendanga.
Na ataenda akiendaga.
Ndio kauli ya siku asubuhi ya leo.